Karibu moja kwa moja kutoka uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Timu ndio zinatoka kule ndani hivi sasa, na hii ndio kusema kwamba ni moja kati ya mchezo ambao na Namungo wakiwa wanasalimia waamuzi wa mchezo huu wa leo. Tanzania Prisons wako nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tanzania Prisons, mabingwa wa zamani hawa, kikosi chao popote pale ulimwenguni. Namungo FC kama kawaida, Jonathan Nahimana amecheza katika timu ya Gwambina FC, kote huko amekuwa mchezaji kiongozi. Na karibu katika kabumbu, kipyenga cha Liston Hiali kinakualika katika dakika 90, na hii ndio safari ya mchezo wa mapema zaidi kati ya Tanzania Prisons, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zabona Mayombya. Zabona anaiweka maridadi huku inajibiwa. Mwaituka sasa anaiweka ndani kule, goalkeeper Jonathan Nahimana ananyaka mpira ule. Hassan Kibairo anaijaza kule, anakwenda Yona Amos anacheza bado nafasi ile anapoteza. Lusajo alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Lusajo alikwenda kihasara hasara, mlinda lango. Tengeneza sasa, anajaribu kucheza tena, nafasi nzuri inakwenda kwa Tanzania Prisons. Inatengenezwa kule, bado nafasi anacheza pale goalkeeper Jonathan Nahimana, kazi nzuri kweli kweli. Ulitengenezwa ule mpira vizuri, pigwa kiufundi zaidi na mlinda mlango alikuwa makini zaidi. Anaiweka tena kule Hashim Manyanya, cheza Amos Yona kwenda juu kabisa na kudhibiti mpira ule. Yona Amos, mpira ulioanzishwa na Hashim Manyanya. Awali zamani ikijulikana kama Ufundi Mbeya. Nafasi sasa anacheza Mayomba, anawekwa kule, bado anacheza nafasi ile wanapoteza Tanzania Prisons. Nawekwa tena nafasi nzuri Mwaituka na utajiri mwingine wa madini. Wekwa nafasi nzuri kwa Tanzania Prisons, anaiweka ndani kule, nafasi maridadi kabisa. Bao la kuongoza kwa Tanzania Prisons, Samson Mbangula, miongoni mwa washambuliaji hatari sana wa Tanzania Prisons, Samson Mbangula na Jeremia Juma. Tanzania Prisons 1. Samson Mbangula ni mmoja kati ya washambuliaji wenye akili na utulivu wanapokuwa kwenye eneo la wazi la ufungaji. Hakutishwa na kutoka kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Alichofanya ni kumwangalia tu na kuchagua pembe gani apeleke ule mpira, na unakwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Tanzania Prisons mpaka kufika hapa ilipo, walimjaribu tena goalkeeper Jonathan Nahimana. Kona nyingine nawekwa tena kwa unadhifu. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa mujibu wa kipenga cha Liston Hiali, mwamuzi wa mchezo wa leo, zimekamilika. Dakika 45 za pili, ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League, moja kwa moja kutoka uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Tanzania Prisons 1. Hamisi Arifa Buswita, Pius Buswita inawekwa kule gol, cheza maridadi kabisa. Nafasi nyingine nzuri kwa Namungo. Hashim Manyanya anacheza inakuwa mboga kwa goalkeeper. Mchezaji wa zamani wa timu ya Mbao FC akicheza pia Young Africans. Hashim Manyanya anaiweka vizuri kule maridadi kabisa, najibu kule Masawe, offside.
Leza nafasi ile sasa, Tanzania Prisons inawekwa ndefu nzuri kule, bado anacheza ule mpira kona. Zabona anaiweka kwenye njia kule, Samson Mbangula nini, mwamuzi anasema amka baba, naweka maridadi kabisa, anacheza ile ngoma, lakini tayari kile kibendera kiko juu. Kelvin Sabato Kongwe anacheza pale, goalkeeper Amos Yona. Jonathan Naimana. Dakika 90 za mpambano wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League zinamalizika.